Niwape pole wachezaji pamoja na benchi la ufundi wa Dodoma Jiji ambao walipata ajali kule Nangurukuru wakitokea kucheza mchezo wao dhidi ya Namungo. Niwape pole. Lakini ya pili ni kwamba sisi tumefika hapa juzi na tumefanya mazoezi vizuri na leo tutakuwa na mazoezi yetu kwenye uwanja wa mechi ambao tutacheza kesho. So sisi tumejiandaa vizuri ingawa tunaheshimu Tabora ambao timu nzuri. Nafurahi namna wanavyocheza, namna wanavyopambana kwa timu kubwa. Tunaamini tutapata matokeo kwenye mchezo unaokuja. Kusema kweli Tabora timu yao wako vizuri mbele na wanao mapungufu sehemu fulani za nyuma, kwa hivyo naamini sisi tutatumia sehemu za mapungufu yao kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Sawa, kwenye dirisha dogo mlifanya usajili wa wachezaji wengi ambao uongozi pamoja na benchi ya ufundi mlikuwa na imani ya kwamba usajili huu unaweza ukasogeza kutoka pale mlipo kusogea juu zaidi, pengine kunusuru timu isishuke daraja. Lakini tangu mfanye usajili, tangu dirisha dogo mmeshinda mechi moja tu, na pengine malengo yale yanazidi kufifia kwa upande wenu.
Ni kweli tumefanya usajili wa wachezaji wengi, so lakini nafikiri tumecheza mechi mbili katika huo usajili, na game ya kwanza ilikuwa bado taratibu hazijakamilika za vibali, na mechi ya pili tumeweza kucheza na Fountain Gate, tumeweza kushinda goli 2-0. Kwa hiyo utaona kuna mabadiliko kutoka hapo kwenda mbele.
Kwa namna gani mwalimu, ushindi katika mchezo dhidi ya Fountain umeamsha ari kuhakikisha timu inabaki ligi kuu?
Sisi malengo yetu kubwa ni kushinda kila mchezo. So tumepata matokeo, tumekaa na wachezaji, tunaamini kwamba mechi inayokuja tutapata matokeo kuweza kuitoa timu chini kuipeleka juu.
Sisi kama timu wachezaji kila siku tupo tayari ya kila mechi. So kama mechi ya Tabora tu tunafanya nini preparation kucheza na Tabora. Kila mechi tupo tayari kucheza, kila timu tupo tayari. So kama Tabora tu.
Mchezo wa mwisho umeshinda dhidi ya Fountain Gate, lakini pia mnaenda kucheza na Tabora United ambayo na yenyewe pia mchezo wao wa mwisho kabla ya kucheza mechi yenu imeshinda dhidi ya Kagera Sugar. Mwalimu anawaambia nini mnapokuwa mnaenda kucheza, mnakwenda kucheza mchezo huu dhidi ya timu ambayo imeshinda mchezo wa mwisho kama nyinyi?
Sisi mwalimu kila siku anafundisha sisi how to win a match. Kila match lazima to win because sasa hivi position tupo, lazima mechi tunaenda kushinda. So kama tunaangalia opponent hivyo anacheza, alafu tunaenda maybe tuna nini, we are afraid of something, we are going all out to win every match. We don't care about maybe Tabora ameshinda na Kagera because this is football. Kila kitu anaweza kutokea.